Uhali gani mwanafamilia wa Mkubwa Media, ni kwamba ngoma ya Harmonize imeweza kufanya vizuri na Abikubanga ameweza kufurahia ngoma hii kushika number one on trending. Inaelezwa kwamba ngoma hii imeweza kushika namba moja ndani ya siku 8, na ukifuatilia vizuri katika ngoma zinazofanya vizuri Tanzania huwezi kuacha nyimbo ya Furaha ya Harmonize ambayo tayari imeweza kutoka katika digital platform zote. Sasa Abikubanga ameweza kuonyesha ni kwamba ndani ya siku 8 imeweza kufikisha viewers milioni 1,700,000, na hii ikiwa number one on trending of for music, maana yake ikimaanisha kwamba ni ngoma ambayo imeweza kukaa kwenye chati zaidi ya wiki moja, yani wiki moja na siku moja. Maana yake ni kwamba inaenda kushika namba moja ndani ya wiki ya pili. Sasa mmoja akasema leo nimejua kumbe isipokuwa hiyo trend mnatesekaga sana, da pole kaka. Akimaanisha kwamba wasipokuwa number one on trending huwa wanateseka sana. Sasa ukizingatia ngoma hii, cha kwanza ni ngoma ambayo kiukweli inafanya vizuri na ni ngoma ambayo kiukweli ina impact kubwa katika muziki wa Harmonize, na kitu hiki inaonekana kabisa kwamba ni mafanikio makubwa ya Harmonize katika muziki wake au career yake ya muziki, na hii inaonyesha kabisa kwamba ni msanii wa aina gani. Hamna msanii ambaye anaweza kukaa namba moja trending ndani ya wiki nzima katika chati za YouTube, kwa sababu tunaona wengi wamekuwa wakitoa kazi nzuri, lakini kama ukitoa kazi kali lazima itakaa kwa muda mrefu katika chati za YouTube, kwa sababu ukiangalia ngoma kwa mfano hii ya Furaha ilikuwa kabla ya hapo iliweza kutolewa ngoma ya X ambayo iliweza kupondwa na kila shabiki ambaye anafuatilia muziki wa Harmonize. Sasa hivi tunaona Furaha imekuja kuja kuleta mapinduzi, na kiukweli naweza kusema ni mafanikio makubwa ya Harmonize kupitia ngoma hii, na naweza kusema kwamba anajivunia kutoa ngoma kali, lakini bado official video haijatoka. Yani hii ni visualizer video, yani bado haijatoka ile official video. Kwa maana hiyo ni kwamba ni video ambayo kiukweli inafanya vizuri. Sasa ukizingatia ndani ya masaa 10 Konde Gang nao pia wameweza kuposti na kuonyesha kwamba ni trending music videos. Kwa hiyo manake ni ngoma ambayo inafanya vizuri ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Ukiangalia Kenya ndio ngoma ambayo inashika namba moja ya kwake Harmonize Furaha, lakini namba mbili ni Darasa Looking for Love, afu nafuata ya Willy Paul pamoja na Bahati Keki. Ukija kwa Tanzania unakuja Furaha ni namba moja, namba mbili Nitafanyaje Diamond Platnumz, namba tatu ni Looking for Love ya kwake Darasa. Kwa hiyo tunaona Harmonize ame take over East Africa, sio tu Tanzania bali hata nje ya mipaka ya Tanzania, kwa sababu tunaona kile Kenya nao pia wanafuatilia mziki mzuri. Kwa hiyo naweza kusema kwamba ni kitu kizuri sana kuona msanii wetu akifanya vizuri ndani na nje ya mipaka, na sio rahisi kwa sababu tunaona wengi wamekuwa wakifanya hivyo, lakini kwa upande wa Harmonize imekuwa ni kitu cha kawaida kabisa. Kwa hiyo kukaa siku 8 number one on trend katika mtandao wa YouTube, naweza kusema kwamba ni bonge moja la rekodi ambayo kiukweli wanajivunia wana Konde Gang, kwa sababu tunaona ni ngoma ambayo kiukweli imeweza kuleta sura mpya na mwelekeo wa Harmonize, kwa sababu tunaona yeye mwenyewe ameweza kutuahidi kwamba mwaka huu anakuja kutuletea Grammy Award. Grammy ni tuzo zinazotolewa kule nchini Marekani kwa ngoma kali zinazotolewa na wasanii wanaofanya vizuri popote pale duniani. Kwa hiyo tunaona akiwa ameshirikiana pamoja na mrembo matata kabisa hapa nazungumzia Abigail Chams. Hii chemistry inaonekana kabisa kwamba kuja kuleta impact kwa sababu pia mashabiki wanapenda muunganiko huu. Dondosha maoni yako, hakikisha unabonyeza alama nyekundu ndipo subscribe.